9739487 nambari yangu ya WhatsApp. I have bumped into one very interesting one. Na hii sijui leo mtareact aje. Hii ile side utachukua, wewe chukua ile side utachukua, as long as we end up having a solution for these two ili tuamue kama wanaachika ama hakuna kuachika. Now ladies and gentlemen, iko wapi hiyo SMS? Iko wapi? Haya, scroll scroll chini chini chini, ndo hii. Haya basi. Now there's a guy here called Njoro or Njoroge. Njoroge from Kiambu County. Njoroge is up in arms. Njoroge anafanya maandamano, anasema woi, Tony Adearega, mimi nimeisha, sitaki mambo and I need to leave and go. Ofweneke, please tell my soon to be ex. Akiachwa achike. Mimi sitaki kusema kwanza, nataka tusikie kwanza from the horse's mouth. What is the problem or where is the problem first of all? Shida ni gani before tupigie mtu wake tumwambie tafadhali tumepatiwa ripoti kwamba ukiachwa achika. Wacha kwanza tupigie Njoro. Alright? Haya. Mama. Ndo hiyo Njoro, Njoro, Njoro. Njoroge. Njoroge. Njoroge todo kwena kathimu haha. Njoroge.
Halo.
Halo Njoroge.
Habari yako Ofweneke?
Mzuri sana. Kwani umesave namba ya studio?
Haya, hapana, hapana, sijasave. Inakuanga tu kwa simu in case nataka kupashana kuleta habari ndogo ndogo manze.
Unasema wewe ni shabiki mkubwa sana wa Chamber Radio 47.
Manze, hata ndo naelekea nyumbani saizi nikikusikiza jamani. Ai,
Asante sana bro. Umesema umeenjoy show. Umesikia wisdom number 1, wisdom number 2.
nimezisikiza.
Asante sana bro. Now Njoroge, nimeona SMS yako na una sound umejam sana bro.
Aha. Aha.
What is the problem? Leta issue yako mbele ya wanaume, mbele ya mwenyekiti. Let us try and reason together kwa sababu umenitumia SMS ya ukiachwa achika, umeniambia you want to divorce or dump your girlfriend or your wife.
Hiyo nayo ni kweli, hiyo nayo ni kweli Ofweneke na sita.
Unasema sidanganyi?
Sikudanganyi, hiyo nayo ni kweli. Kenya nakwambia tu saizi Kenya inatoka kwa midomo yangu sahi sahi.
Hey.
Sasa huyu mwanamke nilimkanya mara kaa tatu.
We, ashaitwa mwanamke. Okay, ehe. Ehe.
Nilimwambia usiwahi scroll simu yangu ukijua kuna business deals zinafaa kuivana.
Eh. Kwanza unasema aliguza simu, umemkataza asiguze simu.
Nilimkataza asiguze simu yangu.
Hey.
Na sasa wakati anapoguza namwambianga, wewe kuna kitu utaona hapo na itakufurahisha.
Ukweli?
Okay, sasa kenye ilitendeka, mimi nakwanga mwanabiashara.
Hey, unafanya biashara gani?
Tumekuwa na huyu mwanamke miaka 2.
Ehe.
Niko na mtoto wa miezi 10. Miezi 10 jamani.
10 months.
10 months.
Okay, congratulations.
Asante sana, lakini ninasikia vibaya kwa sababu alipitia kwa simu yangu.
Hey. Okay.
Alipigia wasichana watano.
Hey.
Watano kwa simu yangu.
Ebu kwanza, hii ni mara ya kwanza ameguza simu yako.
Venye nimekwambia ameguza simu yangu mara tatu. Hizo mbili za kwanza nikamkanya, nikamwambia usipitie. Hii mara ya tatu alifungua.
Hey.
Akachukua nambari za hao watano.
Okay.
Kupiga simu na kila kitu ya kuwaambia, oh, achana na mimi sijui nini. Mmoja wao juu nilikuwa nimemzoea kumuita babe.
Hey. Hey.
Nikamwambia wewe ni wewe utanishirikisha kwa biashara ya kuuza spare parts ya magari kwa kaunti fulani.
Unasema kwanza wewe ndio unamuita babe. Hiyo tukubaliane kwanza. Wewe ndio unamuita babe.
Mimi ndo nimemuita babes na hiyo na yeye mwenyewe hana ubaya.
Okay. Okay.
Lakini kwa sasa juu tayari ashawapigia na ashafanya mdosi wangu anikataze kwa hiyo biashara.
Hey.
Nimeudhika, sina pesa, mtoto ndio huyo, economy ndio hiyo, hakuna kitu yote inaweza fanya maisha.
Unasema ulikuwa unaenda kufanya business deal.
Business deal, yes.
Ya nini spare parts?
Spare parts ya magari, si ndio? Na hiyo spare parts kwanza venye inakuwa na pesa mzuri sana hiyo.
Hiyo najua. Mimi najua kuna mtu kwa familia yangu ambaye anafanya spare parts na and he's making a lot of money, good money.
Hiyo nayo nimekuwa nikifanya hivyo kwa miaka mingi sana.
Hey.
Na sasa tayari juu msichana mwenyewe amenifanya mbaya sasa surely. Sasa anataka tusikizane aje?
Hey.
Mimi nilimwambia hivi, juu ushaniharibia maneno yangu, wewe enda nyumbani.
Hey.
Enda home, kaa na wazazi wako, mimi nitachunga mtoto.
kama hivyo ndivyo unataka.
Kwani aliambia nini huyo mdosi wako ama mwenye alikuwa anakuorganize hiyo tenda? Alimwambia nini?
Hapo sasa mimi sijui. Hapo mimi Ofweneke, wacha nikuambie, mimi hao wasichana kuisha, mimi tuseme wacha tu tuachane na wao juu enyewe kitu Kibe alisemanga, fear women, tutaishi tu kuwaogopa hadi mpaka tukufe, itabidi tumekubali.
Kwa hivyo unasema hiyo biashara imekufa kabisa. There's no hope of getting that business back.
Ishakufa. There is no way I can get my business back. Tayari imekunywa maji
Hey, na vile biashara za kaunti saa hizi kuna pesa.
na niko na pesa na mimi mwenyewe tayari nishakufa moyo, nishakosa riziki, wasichana waende nyumbani.
Na umemwambia kabla ukuje kuambia mwenyekiti kwenye chemba, umemwambia?
Tayari nilimwambia tutaachana na mimi nitafile divorce. Wewe ujipange na virago zako, urudi kaunti yenu huko Murang'a, juu anaishi Murang'a, arudi Murang'a, akae huko.
We?
Aacha kuleta maembe huku kwangu juu tayari nishaboeka nazo na tayari ashaniharibia maembe yenye ilikuwa inaiva. Una imagine kupoteza tenda ya kazi?
Na imagine hiyo si mchezo, hiyo ni pesa umepoteza baba.
Hiyo pesa imeenda, mimi nimekasirika, nimehangaika na naambia marafiki wenzangu wanisaidie, hawataki juu wamenizoea. Mtu wa biashara kama huyu unakosa pesa, hiyo hakuna, huwezi kosa.
We?
Imeniuma sana, lakini sasa
Umeongea na familia?
tayari familia nilizungumza nao nikawaambia aje, mimi sitaki huyu mwanamke, tayari ashaharibu deal yangu ya mwisho. Na mimi kwa sasa tukisema hivi hayuko kwa nyumba, mi tayari nilimfukuza. Mi nilimwambia wewe enda, nitabaki na mtoto nikimlea. Sasa hizi mi naenda nyumbani kupatana na mbocho wetu nyumbani, nimchukue, ni ile tu maneno tu ya kuwa mzazi tu, unaelewa hii maneno Ofweneke. Manze, so inauma hata kama lazima tuzoee.
Okay.
Mimi sitaki mambo ya kuzoeana.
Kwa hivyo hutaki kurudiana kabisa, hutaki kusolve, unataka aachike.
Wacha achike, mimi wacha nibaki single miaka yangu hizo zenye nimebakisha. Tutajua Kenya tutapanga huko mbele, kwa sababu hawa watu watatumaliza. Wafanye wasichana. Sana sana.
Ndugu yangu umeumika yenyewe, umeumwa. Kwani biashara ilikuwa pesa ngapi?
Hai, nafaa kuitaja mbele ya wasikilizaji wenzangu kweli.
Sababu inakaa ni kama ilikuwa ni pesa mingi. How much was it? It's okay. You can trust me. You can trust me.
Tuseme milioni 1 hapo, milioni 1.
Milioni 1. Wewe, hiyo si pesa ya kuchezea. Hiyo si pesa ya kuchezea.
Hiyo si pesa ya kuchezea, na tayari mimi mwenyewe nimeudhika sana.
Haya, tufanye hivi ya.
Aha.
Nimeona umenitumia namba yake.
Okay.
Usikate simu. Wacha nimpigie.
Sikati simu.
Usikate simu, weka tu hapo. Wacha nimpigie, nimsikie. Alafu ni deliver message. Sawa sawa.
Haina shida ndugu yangu.
Lakini kuna wakati nitakuita jina, nikikuita na pia wewe sasa uongee roho yako na usifunge kitu yoyote.
Sitafunga roho yangu Ofweneke.
Sawa? Kama ni kumwambia umwambie mbele ya wanachemba.
Hiyo naambiana tu sasa hivi niko tayari kupeana kila kitu yenye unahitaji kwa meza.
Basi. Wacha tumpigie.
Mpigie simu.
Haya. Haya. Haya ndio hiyo tunapiga sasa.
Nasubiri.
Hello?
Halo Saumu.
Hi.
Haya, naongea na Saumu.
Ndio.
Habari ya leo mami.
Nzuri, nani wenzangu?
Huyu basi ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Okay.
Kwanza kwa mahali tunaweza ongea.
Ndio.
Nimekupigia kwa sababu kuna ripoti ambayo imenifikia hapa kwenye chamber
Yes.
na umeripotiwa kwa kitengo cha ukiachwa achika.
Huh? Huh? Na nani?
Kwani uko na watu wangapi kwa maisha yako Saumu? Si ni mtu mmoja tu?
Eh.
Kuna jamaa anaitwa Njoroge kutoka Kiambu, unamjua?
Ndio namjua eh.
Njoroge ni nani kwako mama Saumu?
Ni mume wangu.
This is your husband.
Mhm.
Your former husband, your current husband or your future ex. Are you guys okay?
He, unaona mpaka mahali amenianika. Ehe, nipe salamu zangu.
Haya, salamu zako nimeambiwa ya mambo yakaja ya kwenda Sakaja Dimples, yani kwamba the guy is saying your husband is saying he's tired of this relationship or marriage.
And he's saying that he wants a separation.
Sasa nikuulize,
Niulize mami.
haizi kuja kuniambia yeye mwenyewe ndio unaona vile ni mumama.
Hey. Ni mama tena?
Sasa amekutuma ndo amekutuma yeye uniambie kwa tumemalizana.
Ameniambia nikwambie mazee yeye hataki story yoyote, ameambia mpaka familia yenyu amekuguzia juu. It's because of something you did and you don't even sound like you're sorry about it. You're not apologetic na amepoteza pesa.
Ah, sasa nikuulize, mwanamke kuwa na wivu ni kitu mbaya kweli?
Mami. Sasa ni wewe ndio utatuambia, unajua mimi nikijiangalia mwili wangu sikae kama niko na kitu yote ya kuonesha mimi ni mwanamke. So siwezi understand. Mom, what happened? What happened?
Sasa by the way, nimekuwa tu nikimwangalia hizi masimu simu zake, sijui ni wamama wanampia makazi. Unajua ni mtu wa biashara biashara, and we have a comfortable life, eh?
From what I hear. Yes.
But now the thing is masimu simu, visirisiri. Unajua sisi wanawake tunapenda kuchunguza chunguza.
Hiyo nayo ni ukweli, mko na kimbelembele. Ehe.
Lazima bwana, ai ukilala ukizubaa utachukuliwa mzee. Na mzee wangu mwambie, acha nikwambie, anajichokesha tu. Kikipata tu pesa kitakuja mbio tena kwangu.
Hadi kikipata pesa.
Umesikia? Kikipata tu pesa hiyo tena si nimemharibia tena, nimemharibia tena juu ya nini? Vijimama hapo vinataka vinajifanya wanataka kazi pia vinataka kazi nyingine. Kwani mimi ni fala?
Haya.
Mimi si fala.
Sasa anasema wewe ulipigia watu kwa simu kaanza kuwatusi Saumu. Kwani Waswahili shida ni nini?
Ndo nakwambia mimi wewe, nimeona mwenyewe na proof zangu ninachunguza chunguza, hakuna si kazi peke yake atafuta, kazi zingine pia zatafutwa hapo.
Kwa hivyo anasema huyu kuna SMS fulani ako specific, number fulani ako specific about. Na ni kazi ya tenda alikuwa anapatiwa.
Tena imazee hivi nakwambia.
Ni nini ulipata hapo ndani mam? Niambie, ni sisi wawili, niambie. What did you get there?
Lakini mtu amwage mtama wote. We nawe.
Yeah, ashamwaga, alimwaga. Ni mmwagaji.
Siwezi mwaga mengine. Angalia mtu Waswahili wasema ukizungumza bakisha, mengine nataka kubakisha mwenyewe. Ndio niko na bullet ya mwisho.
Lakini unasema kenye ulipata hapo ilikuwa mbaya.
Mkware huyo Mkikuyu. Mwanzo kimeenda kuambia mama yake kila mtu, hata kimekimbia huko sasa kimenikimbia. Sasa mimi hata nashindwa.
Haya. Na hebu nikuulize, mna mtoto?
Mabibi zao huko za ujinga wao. Mwambie Njoroge, sijatoka Mombasa kuzuba Nairobi.
Haya.
Tutapambana.
Kwa hivyo unasema wewe na uendi kwa sababu anasema nikwambie uachike.
Kiachiki, huyu mwanaramu wake nimemzalia, nafaa nimpeleke.
Mama yo. Na Saumu hata utishiki, yani you're so easy una
Mtoto wetu ako mtoto wetu, acha nikwambie, mimi hizo ni vitisho baridi baba. Huyo mwanaume atapata pesa, mwache sasa amekasirika. Kitajirudisha tu. Kifo cha mama hicho.
We
Na ananisikia shauri yake by the way.
Njoroge.
Ah,
Kwa nate moto.
tena urumoto.
Haya, your Kamashuko is over here.
Wacha mama, yani tangu nilikuambia uachane na simu yangu. Simu yangu ni ya biashara, hakuna kitu unafaa kufanyia, unafaa kukaa mbali nayo. Na nimekuonya mara kadhaa. Nimekuonya, nilikuambia urudi Murang'a. Saizi nasikia uko Mombasani, uko Mombasani ukifanya nini?
Lakini nikuulize, huyo hizo ma message nilikuwa naona, nimesema sitamwaga mtama.
Eh.
Kwa hiyo unafikiri mimi ni fala wewe?
Lakini
Ni
achana bibi yangu tafadhali. Huyo anaongea kuropokwa anaropokwa.
Hebu nikuulize we Njoro.
Eh.
Hebu tuambie ni miaka ngapi ndio mimi na wanachemba tujue kama ni sisi ndio tuta decide. Ni ako miaka ngapi?
Hapana, miaka 20, miaka 26 ni jamani, surely.
Huyo ni upcoming.
Si upcoming, tuko miaka moja na yeye, tuko rika moja na yeye.
Mu miaka 26 gani wewe? Sema ukweli.
Haki ya Mungu.
Sema ukweli.
Tuko rika moja na yeye, na mimi biashara nilikuwa ninatafuta.
Ni nani huyo anakupea tenda na 26, ako na 26 years ako huko na biashara anakupatia matenda na 26 years kama si wale watu wamemea mizizi.
We wacha kuongea mbaya, wacha kuongea mbaya tafadhali. Wacha kuongea mbaya tafadhali. Mimi na kwa kenye Ofweneke nasema ukweli. Mimi biashara zenye nimepiga sijawahi piga na hata mmoja. Huyu mwenye nimekuja kujuana na yeye juzi ni ile tu biashara tu ya kawaida. Huyu na unajua wanawake venye wanakuanga, unajua wanafikirianga Oh, anachunguza mara nini, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo mambo yote wapeleke kwao.
Unanipeleka kwa radio, uwezi nifuata mwenyewe uniambie ama unionyeshe ma action mpaka unipeleke kwa radio. Ni nini mbaya na wewe?
Lazima nipeleke hasira kwa radio kwa sababu kwa radio itatangazwa ukisikiza na uniondokee. Watakuwa wanajua.
Kabla hujamaliza kila kitu uambie, utarudi kwa radio ukiniomba msamaha.
Siwezi kuomba msamaha jamani.
Amewahi kuomba tena Saumu?
Ah, huyo mwache huyo. Nakwambia toto la mama huyo.
Achana na huyo mwanamke Ofweneke tafadhali. Huyo mwanamke hana akili.
Haya.
Hajielewi.
Haya. Haya.
Alinidharau akifikiria kutakuwa na mambo mzuri. Umewahi mambo mzuri kitendeka wakati mnafanyana mbaya? Hakunanga.
Wewe basi wewe Mkikuyu wewe na wewe.
Haya.
Atakaa mimi Ukikuyu niko nayo, hata we peleka yo Mombasa huko Murang'a maluna.
We Saumu, ni nini uliambia huyu client?
Alimtusi mimi.
Wacha Saumu atu Saumu, ni nini uliambia huyu client? Aya, alikuwa amemwambia nini? Saumu alimwambia nini?
Mimi
Sema tu, tutaweka sensor. Sema tu.
Anafaa sijui kupelekwa na nani, sijui afai kwa hii dunia mara sijui yo.
Haya. Saumu, you don't sound like.
Si sound we, wanijua wanisikia.
Lakini najua ni Mswahili kwa hivyo nitaogopa kidogo.
Waogope zaidi, waogope. Alikuja ametoka Mombasa akakuja Murang'a ati ndio aonyeshane anajua mambo ya town. Ati kienyeji amekuja town ati ndio ajue.
Kienyeji mbona kutafuta wao Murang'a kwenu kwenu huko katafuta Mombasa.
Mimi wakati nilikuchagua nilijua nimechagua mtu ambaye tunafaana. Sasa wewe miaka miwili umeniharibia maisha, ushaniharibia deal.
Nakuharibia maisha aje? Nakuharibia maisha aje? Mimi mimi kutetea haki yangu ndio mimi nakuharibia maisha.
mbona uambiane, Mbona upigie mwanamke mwenzako? Mbona upigie mwanamke mwenzako?
Ndio nasema mimi nakaa na wewe juu ya nini? Sina ndoa yangu.
Ulimtusi ukimweleza ati aniondokee.
Angalia, this is very clear. Mimi unakosana na mimi, unataka kuachana na mimi na niko na mtoi wako juu ya mama mwingine. Hiyo is very very clear that huyo mwanamke is a more of a priority to you.
Nilikwambia tukiwa nyumbani Kenya nilikwambia tukiwa nyumbani ni mimi nitalea mtoto, we rudi nyumbani, we baki nyumbani. We baki nyumbani, mimi nitalea mtoto wangu.
Mimi nimekupromise tu kitu kimoja. Utakuja kwa redio na mimi Saumu na kwa pia Mungu. Utakuja kwa redio buda wewe kusema pole. Umesikia?
Siwezi.
Wewe ukubali kuenda.
Mwanaume ashukishangi gangster point.
Ndo nakwambia. Angalia nakwambia mimi tutapiga tena, atapiga tena simu aseme pole. Vile tu alivyonianika leo. Atajuta.
Mwanaume ashukishangi gangster point. Hiyo Ofweneke nataka ujue hivyo.
Wasapere tumeona wengi. Mnakuanga tu hivyo.
Kwa hivyo nataka tumalize hii mambo. Kwa hivyo Saumu unaenda ama uendi? Unaachika ama uachiki?
Mwambie to be continued.
Niachike jamani.
Aki Saumu hata atishiki.
Kweli baby uko serious?
Mimi ni nawacha kuniita baby tafadhali. We peleka ubebi huko.
Wewe unaita mwanaume Mkikuyu baby.
Baby ni apeleke mtoto huko, apeleke mtoto huko.
Aki baby uko serious? Yaani mimi unaweza nifanya hivyo?
Nishakufanya hivyo na nitaendelea kufanya hivyo.
Angalia, punguza hasira, utanitafuta tu sawa?
Sikutafuti.
So Saumu unasema wewe uendi?
Mimi pia.
Siwezi kutafuta.
Angalia, wanaume wanjaa tele, wanjaa nakwambia, mwanzo nilivyo mrembo we ha. Lakini
Sikatai urembo iko, lakini peleka ukienyeji kwenu.
nimeza hiki kitoto chake hapa. Siwezi enda zungusha sambusa town kulelewa mtoto na akona baba hata leo huo mtoto.
Kwa hivyo ni mtoto ama wewe uendi pia? Kwa hivyo mtoto na wewe amwendi?
Hapana, kwani mimi alinipa huyo mtoto amekuja na nani? Sasa amekuja na mama yake.
Kwa hivyo sufuria na kijiko yake.
Hakuna mambo na sufuria na kijiko.
Haya.
Sufuria ibaki, mimi nibaki na mtoto wangu. End of story, end of discussion. Na upeleke kwenu.
Na nikuulize, Njoro.
Mapenzi iliisha tangu wewe uniache. Tangu wewe unifanye ile maneno.
We! Mimi nanifurahisha. So Njoro.
Unajua kitu inanifanya hata nikuwe na pride ni kitu yani unanika jamia juu ya biashara na biashara zina happening.
Lakini mama unajua alipoteza do.
Utapata tu nyingine.
Alipoteza pesa.
Hiyo ni Pesa imeenda.
Lazima pia ukubali ile makosa ulifanya.
Pesa imeenda, sina kitu. Hata wewe uliniacha nikiwa nimehangaika, ulisikiza nikipigia marafiki wenzangu wakakataa kunikopesha. Ikabidi tu nimefanya kitu moja. Enda nyumbani, rudi na umama huko, urudisha kienyeji huko kwenu Murang'a, tafadhali. Na kama unaenda Mombasa ubaki huko. Usiwahi rudi Kenya tena. Ama hata kama unaweza safiri ughaibuni.
Haya, sawa bosi, nimekusikia.
Haya. Njoro. Njoro. Haya, ameenda. Wewe umekasirisha huyo mwanaume Saumu. Saumu, alafu unajua shida yako ni unacheka. Au sound hata ni kama uko na hasira na yeye.
Wajua acha nikwambie, mimi
Mama ulifanya makosa.
ndo najua huyu mwanamume. Hiki kimwanamume unaona sasa hii kinanibabaikia ndo kipiga simu kifike paka hapa. Kinanibabaikia.
Kwa hivyo unamjua.
Mimi nakwambia mwanzo vile ninamjua, nakwambia atapiga simu kwa hii radio station aseme sorry
We?
alivyoniaibisha.
Kwa hivyo now between now na yeye kutulia utakuwa unafanya nini? Sasa yuko Mombasa ama uko Murang'a?
Niko Mombasa ni mimi.
So before atulie hasira utakuwa unafanya nini during that time?
Ah, wewe nayo unataka niseme biashara zangu hapa.
Utakuwa unafanya nini? Hebu niambie. Utakuwa unafanya nini? Utakuwa na do?
Mimi umenipigia simu kuniambia niachike.
Utakuwa na do?
Sasa biashara zangu za
Sasa mimi nimwambie nikwambie uachike na wewe utaki kuachika, unafanya kazi yangu inakuwa ni ngumu. Sikubali tu uachike Saumu.
hapana. Ndo nakwambia, wajua kitu inanifurahisha ni najua hawezi kaa bila mimi.
Wewe uendi. Hey. Kwa hivyo si mara ya kwanza mmekuwa na issues.
Hii mapenzi yetu by the way, utanipata hata kesho tuko nyumba moja.
Haya. Vile mtaamua muamue, lakini mimi bora nimeleta ujumbe. Ukiachwa achika, clearly umekataa kuachika. Kwa hivyo kwanza nitulie mziki kwanza, wanachemba wasikize mziki. Then once I come back on the show, that's when basi nitakuwa nikipatana final verdict ya vile mambo iende as the chairman wa chamber.
Haya. Haina. Haina.
Sawa sawa?
Okay, haya.
Lakini mam, lazima ukubali kuna makosa umefanya. If truly he lost business, you must also accept that maybe you reacted due to anger, but ulifanya makosa.
Ni sawa, lakini pia yeye pia kuwe mtu mzima. Tunaweza kaa chini tuongee.
Saumu. Haya, wacha basi utasikiza kenye nasema. Sawa sawa?
Okay, dear.
Haya, asante mami.
Welcome.
Haya. We, ladies and gentlemen, hata acheki akasirika aki wasichana wa Coast. Wasichana wa Mombasa Waswahili hawa babaikangi na maisha. She's laughing the whole time. He? 0719 739 487 kwenye WhatsApp ama kwenye SMS 24047. Guy ma guy nie. Guy. Hey. Ni sawa. Wacha tukirudi tutatua hii story. Ukiachwa achika.
Ukiachwa achika.